Nilivyofikisha katika kutumikia adhabu ndani ya miaka 5, mimi nikaanza mgomo. Kitu ambacho kimefanya nilete migomo kwa sababu moja. Kitu cha kwanza kabisa mimi ndio nikiamini kwamba nimeonewa. Yaani nimeanza kuonewa na alionisingizia kesi na nimeonewa na mahakama vile vile kunifunga pasipokuwa nimefanya kosa sahihi. Na nikiwa nafikiria naendelea kutumikishwa tu na adhabu za magereza, mwisho wa siku nikija kupata msamaha wa rais, nitakuwa natoka sina nguvu yoyote kuja kufanya kazi nje, kutokana na nguvu nyingi zilikuwa nimezitumika gerezani. Pale sasa nikaamua niweze kuanza mgomo. Lakini pale nikasema nje hakuna kitu nilichoacha.
Ndio.
Sina mtoto, sina mke, nikifa nife.
Ulikuwa tayari kwa
lolote lile. Nikifa mimi nife tu.
Hiyo ni miaka 5 upo gerezani.
Miaka 5 nipo gerezani. Nikifa nife tu. Na nikisoma namba yangu nataka nitoke 2036. Maana yake nitaka nitoke 2046, lakini pale kuna moja ya tatu ni yule msamaha wa kisheria lakini ambao uliandaliwa na bunge. Kifungo mwaka kutolewa mwezi mmoja. Au kifungo mwaka kutolewa miezi 4.
Miezi 4.
Nikatolewa miaka 10 kwenye miaka 30. Katika nitumikie miaka 20 dry.
Kwa 20.
Nataka nitoke 2036 sasa. Ni kosa kubwa sana niliamua kulifanya. Na yaani kama vile kumpangia Mungu. Kuna siku moja nilipanda juu ya mwarobaini, kwa mwarobaini pale ndani. Nilipanda, ilikuwa weekend, ulikuwa fungwa na mabusu wanacheza mechi ya Simba na Yanga. Watu wapo busy wanaangalia mpira, mimi nikapanda juu hivi, nika kama naangalia mpira hivi. Fika juu pale nika kwenye mti mwembamba, yaani mti ni mdogo mdogo tu hivi. Nika nimekaa hivi sasa nikafumba macho. Lengo langu nijiachie ili niweze tu nijiue tu kutokana nimeshakosa msamaha kila mwaka, msamaha kwa mwaka msamaha natoka miwili. Hakuna msamaha ninopata.
Ulishakata tamaa na maisha.
Shakata tamaa na sijapata mtu kuweza kunisaidia kuandika rufaa, sijapata. Nikajiachia hivi ili nikifika chini hata kama nikizibuka hiki nife, maana nasikia ukijigonga kwa nguvu huku unakufa.
Endelea kufuatilia Wananchi TV, subscribe, comment na share kwa taarifa nyingi zaidi.